Kapata negative, lakini kwangu nimesema siamini kwa sababu kipimo kile kwenye research yangu sikukikubali. Upande wake kapata negative, kafurahi na amekuwa balozi DRC, na kesho nitaongea naye, nimemwahidi kesho. Lakini mimi nimemwambia kipimo hicho sikiamini. Lakini kwa ndugu zetu wa Kongomani hospitali zao wanakitumia kipimo hicho. Sasa ni imani na ni mitazamo. Jicho halilaumiwi kutazama. Kuna mtu anaamini kitu fulani kiko sawa, kifanye ukiwa huru kabisa. Mtu mwingine anaamini kitu kingine kiko sawa, acha akifanye, yuko huru. Hili ni jambo muhimu sana, nimeona ni vyema ulisema. Kwa hiyo kuanzia kesho ukinipigia simu na kuuliza kabisa kama umetumia kipimo hicho kikawa kina sifa ya tarehe zake zinapishana, ukija kwangu hatutokupima kwa kipimo hicho. Sasa una hiari kwenda kula ARV, una hiari kwenda kwenye viongozi wanaoitwa ni viongozi wa dini wakakuombee. Kwa ni mtazamo wako, ni uhuru wako, ni ushauri wangu kwako. Kwa nikaona niliseme hili kwa sababu nilikutana na rafiki yangu. Bahati nzuri kichwa chake kiko vizuri na akatengeneza hoja. Unajua mtu ni yule anayojenga hoja au anaofanya tafiti, uone akili yake iko madhubuti. Lakini ukiona mtu mropokaji ujue kabisa huyu huenda kavurugwa na mfumo, na watu wanaoishi kwenye VVU wanaishi katika mazingira magumu sana. Kuna mtu mwingine anaropoka, maskini ya Mungu, hajui hata anachokiongea ni nini. Na ukisoma zile dawa zina sifa nyingi sana, hata kabla hazijaidhinishwa watu wapewe. Moja ya sifa yake ni kuua figo, lakini nyingine sifa yake, kasome haya maneno sio ya Msigwa. Kama una chuki zako na Msigwa mchukie tu, lakini haya maneno sio ya Msigwa, wameandika wenyewe. Ndio maana wenzetu wanapimwa akili. Ina sifa nyingi sana, sina haja ya kuzizungumzia, so ni kitu sikiamini na ninakijua vizuri kuliko ninavyojua kula ugali na maharage. Na nitaongea na mwanasheria wangu akiniruhusu, nitaeleza na mti unaotengeneza ARV. So naujua vizuri na Tanzania upo. Hiyo ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta yangu ya pili na ya mwisho ndogo sana kuhusu simu. Naweza nikawa naongea na simu hii, simu nyingine ikawa inaita. Huwezi kupokea simu mbili kwa wakati mmoja. Ni ishara ya uendawazimu. Kwa mfano, kofia. Kofia ninavyofahamu mimi, sijui mtu mwingine, inavaliwa kichwani. Aidha cape au kofia au vyovyote vile, mradi kofia inavaliwa kichwani. Ukiwa na akili zinazokutosha wewe, unaweza ukaamka asubuhi unataka usawa, ukachukua nguo ya ndani ukaweka kichwani.